Kampuni ya ujenzi ya Gagaja Contractors Limited imepanga kuwanufaisha Watanzania waishio katika maeneo hatarishi kuweza kumiliki nyumba zao katika mradi wao mpya wa Gagaja Satellite Village unaotarajiwa kuwa na viwanja takribani 500 vya makazi.
Mradi wa Gagaja Satellite Village ni mradi ambao una mapinduzi ya kifikra, kwa maana tumezoea miradi mingi inabuniwa katika maeneo ambayo tayari pashakuwa mji, lakini uzoefu unaonyesha kwamba miradi ambayo imebuniwa maeneo ambayo tayari pashakuwa mji huwa inaishia kwenye migogoro, kwa sababu unakuwa watu washajenga, ile hatua za kuwavunjia, kuwalipa fidia, wengine wanakwenda kuweka stop order na nini, ule mradi unaweza usifikie malengo. Lakini mradi huu tumeamua kuubuni katika eneo ambalo liko huru kama unavyoona ndugu mwandishi, ni eneo ambalo bado halijajengwa kabisa, kwa maana kwamba tumebuni vitu vyote vinavyohitajika katika watu kuweza kuishi. Kwa maana mradi huu umecontain viwanja visipopungua 580, lakini miongoni mwa hivyo viwanja kuna maeneo ya masoko, kuna maeneo ya ibada, kuna maeneo ya kuzikia, kuna viwanja vya michezo, kuna viwanja vya wazi, kuna maeneo ya nursery school na kuna maeneo ya mahoteli pamoja viwanja vya makazi na matumizi mengine. Kimsingi utaratibu wa kupata nafasi katika mradi huu wa Gagaja Village ni utaratibu rahisi sana kuliko utaratibu wote ambao watu wamewahi kuupitia. Developer sisi ambao ni Gagaja Satellite, unakuja kufanya maombi katika kampuni yetu, tunakuchagulisha kiwanja kutokana na ukubwa tofauti, kwa sababu viwanja vinatofautiana, vinaanzia square mita 600, 800, 1000, 1500, 2000 na kuendelea. Sasa unapochagua kiwanja tunakupa makadirio, kwa maana square mita moja tunauza kati ya shilingi 3500 hadi shilingi 4000 kulingana na matumizi. Kwa hiyo kiwanja cha chini kabisa hapa kinauzwa milioni 1 na shilingi 400,000 na kwenda juu, na unalipa kwa awamu. Kimsingi tayari kuna watu ambao tofauti kwanza wameshachukua ambao tunategemea watajenga, lakini pia tumeshafanya mawasiliano na taasisi tofauti zinazohusika na ujenzi wa real estate ikiwemo mifuko hii ya hifadhi ya jamii, tumeshafanya na mawasiliano, na kwa sababu tayari kuna mapinduzi ya kisera kwamba sasa hivi miji iwe nje ya nani, kwa sababu ya kuandaa maeneo ya viwanda, na sisi huku Gagaja Satellite tumeandaa eka 300 kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo tunajua kwamba watapokuja hii mifuko ya kisera ambayo Mheshimiwa Magufuli ameshaizungumza kwamba hivi sasa wasiwekeze kwenye majengo marefu, waje kuwekeza kwenye viwanda. Tunajua watapokuja wale wawekezaji, kwa sababu tumeshatenga maeneo ya eka 300 kwa ajili ya viwanda, basi nao watatusaidia katika kujenga na nyumba nyingine za makazi ya kawaida.
Hapa kutakuwa na vitu tofauti. Kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na nursery school, kutakuwa kuna open space, lakini tunataka kukifanya, tumeita Gagaja Satellite Village, maana yake tunataka ule satellite uonekane, maana yake kiwe kimoja kijiji cha mfano. Tunataka miundombinu ya umeme iwe miundombinu ya kisasa ya umeme. Tunaomba tupate ushirikiano, tuendelee kupata ushirikiano kama huu wanaotupa hivi sasa. Tunashirikiana na ngazi zote za serikali, wanatupa ushirikiano. Tunaomba ushirikiano tulio huu uliopo tuuendeleze zaidi ili kuweza kuleta eneo hili la maendeleo zaidi.